Yatazame maisha ya King Noel nje ya mic. Jamani, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu,
Ndugu zangu.
wa Tanzania, wa Kongo, wa Nigeria, wa Kenya, wa Mozambiki, Uganda, Kongo, Rwanda na mataifa yote, Zanzibar na mataifa yote yote yote, asiwaambie mtu bablai, nyumbani ni pazuri hata kama ni pabaya kiasi gani. Rudi nyumbani, nyumbani, nyumbani bwana. Lakini pia unaweza ukafanya kitu ambacho kikawa bora zaidi. Bana, leo nimekuletea maisha ya King Noel wa Choice nje ya episode au nje ya tamthilia yake ya Choice. Inaonyesha kama jinsi ambavyo unavyomuona hapa King Noel, maisha ambayo anayoishi nje ya tamthilia ya Choice ni ya kupendeza kama hivi hapa. Anapenda sana mambo ya kupendeza, lakini pia anapenda sana muonekano wake kuwa bora zaidi na anakubali sana jinsi ambavyo alivyo. Naona kuna watu wengine wamezoea kumuona kwenye tamthilia na kuona kumbe maisha yake yako vile, lakini kiukweli kabisa kiuhalisia na maisha yake ya kweli mengine nje ya tamthilia ndiyo haya hapa. Sasa nimekusogezea tuweze kujadili maisha yake nje ya Choice. Utaweza kuniambia kwamba kwa jinsi ambavyo unavyoyaona maisha haya ambayo anayoishi King Noel nje ya mic, nje ya kamera, unaweza ukaona ni kitu cha ajabu na ni kitu cha kushangaza zaidi. Yaani yote ya yote, ukiachilia mbali masuala ya tamthilia, huyu jamaa anapenda sana kitu ambacho kinaitwa kuimba imba. Akiwa katika mitandao ya kijamii ameonekana katika klipu mbalimbali akiimba nyimbo za wasanii mbalimbali wa Tanzania, na pengine hata kuna wakati mwingine nyimbo hizo zinakuwa haziimbi, anakuwa tu anasikiliza, anaenjoy sana, na hata akiwa nyumbani anapenda sana kuwa anasikiliza muziki, na kwa asilimia kubwa anapenda sana kusikiliza muziki wa nyumbani Tanzania. Na hata kama akienda nje kidogo anasikiliza zile ngoma za blues, watu wa Marekani. You're so beautiful, your side of your time. Hello, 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 you're so beautiful, love, hello. Sometimes no, I love you just so blind. Kiukweli anakuwa na enjoy zaidi hasa akiwa anasikiliza ngoma kama hizi hapo za nje, lakini pia za Tanzania. Sasa kupitia haya mambo ambayo anaendelea kuyaonesha katika mitandao ya kijamii, akiendelea kuenjoy kula bata, mashabiki zake ambao wanafuatilia tamthilia ya Choice wamekuwa wakingojea episodi ya 71 kwa asilimia kubwa au kwa nguvu kubwa zaidi, wakiamini kwamba tamthilia ile pale ina vitu ambavyo wanaweza kuenjoy. Sasa King Noel ameonyesha kuwa yuko katika upande wa burudani zaidi kuliko kuwaletea mashabiki zake kile ambacho wanachokipenda. Unaona bwana. Lakini katika uhalisia wa kweli, muziki kama huu ambao anaimba anapenda sana, aliweza kufanya kabla, yani nje ya Choice. Yani hizi ngoma ambazo anaimba imba hapa, anacheza cheza hapa, hazihusiani na masuala ya Choice. Hizi ni ngoma ambazo ziko background za nyuma kabla hata ya Choice haijaanza kuwa inachelewa kupostiwa. Hivyo basi hizi ni video ambazo zimetrendi kwa wakati huu hapa, kwa sababu watu ambao wamezoea kufuatilia tamthilia ya Choice wamekuwa wakianza kumtafuta katika mitandao mbalimbali kuweza kufahamu au kujua ni wapi ambako aliko msanii wao au tamthilia yao imekuwaje. Unaona bwana, maoni yako ni kitu cha msingi zaidi. Unaweza ukatoa maoni yako hapo, lakini bado sijamaliza. Kuna vitu, kuna mambo sikia nikwambie. Maisha ya King Noel, watu wengi wanataka kufahamu nje ya kamera yeye ni nani, anafanya kitu gani kingine ambacho kinamuingizia kipato, au kwa nafasi nyingine familia yake ikoje, ni mzaliwa wapi, anaishi wapi, kule ambako chimbuko la yeye amezaliwa katika mkoa gani. Japokuwa watu wengi na jinsi ambavyo uhalisia unasema kwamba King Noel ni mzaliwa katika taifa la Tanzania, lakini bado hatujajua au bado mashabiki zake hawajafahamu anapatikana katika anatokea katika taifa gani ambalo anafanya kazi zake ambazo zinakuwa zinafanya vizuri zaidi.
Unaweza ukaniambia au tukaongea kama wewe umeshaanza kuelewa kwamba King Noel anaweza kutokea katika mkoa gani katika taifa la Tanzania. Lakini tumejiuliza maswali hayo na tumekuwa tukitaka kufahamu ana mke au wanawake au ana watoto wangapi, na familia yake ikoje, na vitu hivyo ambavyo tunavyojiuliza sisi kwa asilimia kubwa yeye bado hajaviweka katika mitandao ya kijamii, bado hajaelezea maisha yake ya ndani, yani maisha yake ya nje ya kamera, kwamba yeye anafanya kazi gani nje ya Bongo Movie, anafanya vitu gani vingine. Lakini pia bado hajaeleza kitu gani ambacho anachokifanya akiwa na familia yake. Ye ameoa au bado yuko single? Bado hatujafahamu vitu vingi kuhusiana na yeye, lakini tunakoelekea huko mbele tutafahamu zaidi. Wewe endelea tu kung'ang'ania hapo, usiondoke wala usipeleke mbele. Kuna vingi sana ambavyo tunatakiwa kufahamu au vile ambavyo tumeplan kukujuza katika siku hii hapa ya leo. Wewe shabiki kindaki ndaki ambaye unapenda kufuatilia tamthilia ya Choice, basi katika muonekano ambao yuko nao umezua maelezo mengi sana na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Katika mitandao ya kijamii imeonyesha wazi kabisa kumbe King Noel anapenda sana masuala ya utanashati. Unaona bwana, kujiweka sawa sawa, sio tu kwenye tamthilia ya Choice, kwa sababu kwenye tamthilia ya Choice bwana anaonekana yeye pia ni mtanashati sana, anaonekana akiwa yuko vizuri sana. Yaani ukimtazama kwenye tamthilia ile pale ya Choice kwa mara ya kwanza, hasa wadada wamekuwa wakienjoy sana kifua chake kile ambacho kinachokuwa kinaonekana pale mbele, unaona bwana. Lakini washikaji nao pia wamezidi kufurahi na kuenjoy jinsi ambavyo jamaa anavyokuwa anaigiza, anakuwa yuko katika uhalisia wa kweli kweli. Wadada wamekuwa wakimkubali zaidi kutokana na kwamba anaonekana yuko romance sana katika upande wa maigizo. Na hata kuna komenti moja ambayo tuliipitia, kuna dada mmoja kwamba aliweza kutoa comment na kusema kwamba huyu jamaa yuko fresh sana, yani romance kweli kweli, romantic anajua kabisa. Yule dada aliweza ku comment na kusema kwamba kama akibidi King Noel aweze kumuoa yule mdada, awe mke wa pili. Sasa sijajua yule mdada anatokea taifa gani? Anatokea taifa la Tanzania hapa au anatokea nje ya Tanzania? Unaona bwana. Kwa hiyo vitu vingi vizuri ambavyo vinatarajiwa kufanywa na King Noel, lakini King Noel bado anajipanga zaidi katika kuhakikisha analeta episode inayofuata kwa ajili ya kuweza kuenjoy na kuwafurahisha mashabiki zake kiundaki ndaki, kwa sababu lengo ni kubwa na ana malengo yake makubwa na yaliyo mazuri zaidi ili kuweza kufikia malengo ambayo yuko nayo. Sasa tunaendelea kufikiria kwa kina kama hiki kimya cha muda mrefu kimetokea, alafu hatuoni chochote kile ambacho anaandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia hatuoni chochote ambacho amekiandika katika ukurasa nanili channel yake ya YouTube, lakini pia hatuoni chochote katika mitandao yoyote ya kijamii kuongea chochote kuhusiana na tamthilia ya Choice. Hiyo imeibua mawazo mengi sana kwa mashabiki wengi ambao kwa asilimia kubwa wamewekeza mawazo yao katika kuhakikisha wanafuatilia tamthilia ya Choice. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza zaidi kuhusiana na mwendelezo wa sehemu ya 71. Na mataifa ni mengi kweli kweli, sio tu Tanzania wala sio tu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia, Congo, Mozambique, wala sio Uganda, Burundi, Congo, Kenya, wala sio huko Zanzibar, wala yani ni sehemu mbalimbali. Watu wengi sana walikuwa wamekwisha kuelewa zaidi tamthilia ya Choice kwa sababu ina vitu vyao ambavyo waliona kabisa kabisa wakiendelea kuvipata watazidi kuwa bora zaidi na zaidi. Sasa hiyo imezua comment nyingi sana kuonekana amekaa kwa muda mrefu bila kufanya chochote. Naona bwana, kama jinsi ambavyo umezoea kusikia na watu wakisema kwamba siku zote lake mtu siku zote waga alimtapishi. Na yeye hatuwezi kujua huko aliko anapitia kitu gani ambacho kimechagiza au kuchangia yeye mpaka hii leo kuja kuongea chochote katika mitandao ya kijamii. Unaona bwana. Kwa hiyo hii imekuwa sintofahamu ambayo mpaka hivi sasa bado inaendelea na watu wengi sana wamekuwa wakijaribu kufikiria kurudisha kumbukumbu ya tamthilia nzuri zaidi jinsi ambavyo ilivyoanza. Maisha yake ni kama jinsi unavyoona, hajapost maisha ambayo sio Sio haya ambayo hujayaona kwenye hii video ambayo nimekusogezea hapa na picha zake, kama jinsi ambavyo unavyomuona King Noel akiendeleza kuonekana katika muonekano wa kipekee na kiutofauti zaidi na zaidi. Sasa katika upande wa familia tumediskasi, je, ana watoto wangapi? Je, King Noel ana mke? Je, King Noel anafikiria kitu gani juu ya kuendeleza mwendelezo wa sehemu ya 71 ya tamthilia? Ni nini ambacho amekiplani kuanza nacho? Ni nini ambacho anataka kutuletea mwaka 2026? Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu ya maisha yake nje ya Choice, huyu kijana King Noel. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili nitakuletea tena ili uweze kuelewa na kujua maisha yake zaidi kiundani zaidi. King Noel maisha yake kiundani, chimbuko la mwigizaji huyu mkubwa mkongwe mzuri anayefanya vizuri barani Afrika. Usikose sehemu ya pili. Hadi wakati mwingine, lakini pia usisahau kusubscribe hii channel ili unapata taarifa kwa mapema na wewe unapokea notification kwa wakati mzuri. Hadi wakati mwingine, wakati huu nikwambie tu bye bye.